Uhali gani mpenzi mtazamaji wa ZEC Online TV? Karibu tena katika mfululizo wa vipindi vyetu vya elimu ya mpiga kura. Naitwa Mohamed Idris Haji nikiwa na Bwana Juma Sanif Sheha, mkuu wa kurugenzi ya elimu ya wapiga kura na mawasiliano kwa umma. Bwana Juma, karibu.
Asante.
Wapenzi watazamaji, leo tutaendelea na mada yetu ya makundi maalum katika mchakato wa uchaguzi. Bwana Juma, tuelezee mahitaji ya makundi maalumu katika mchakato wa uchaguzi.
Asante ndugu mtangazaji. Kama tutakumbuka kipindi kilichopita tulizungumza haki za makundi maalum. Leo hii tutagusa kwa uchache kabisa kuzungumza mahitaji ya watu ya makundi maalum. Kimsingi kabisa makundi haya yana mahitaji maalum kutokana na changamoto ambazo walizonazo makundi haya, pia vile vile yana mahitajio yao maalum katika muktadha wa kiuchaguzi. Naomba nianze kwa kueleza miongoni mwa mahitaji hayo kwamba yale makundi maalum matarajio yao kwamba kwanza, jambo la mwanzo kwamba kuweza kuhakikisha kwamba zoezi la elimu ya wapiga kura linarahisishwa na kuweza kuwafanya wanapata taarifa kwa wakati tena haraka iwezekanavyo. Kama tunavyojua kwamba kuna makundi mengine ya maalum tumesema na changamoto ya usikivu, kuna makundi mengine na changamoto ya uoni, kwa hiyo kuna makundi mengine ya vijana ambao yako pembezoni, makundi ya wanawake. Kwa hiyo kadri tutakavyorahisisha yale mahitajio ya utoaji wa elimu mapema na haraka, manake kwamba tumetekeleza lile hitajio lao la msingi. Lakini pia vile vile hitajio lao jingine makundi haya kwamba wanatamani kwamba wanapokuja katika vituo vya kupiga kura viwe vinafikika, viwe accessible, manake vipo katika mazingira rafiki, ili kila mpiga kura kwa namna ya hitajio lake kwamba aweze kukifikia. Kwa mfano watu wenye ulemavu wa viungo, vile vituo vipo katika mazingira rafiki kwa mujibu wa aina ya ulemavu wao, tumefahamiana. Manake kama kuna mazingira ya mwinuko zipatikane, ziwepo zile rampu, tumefahamiana. Lakini pia vile vile kama hiyo haitoshi, pia vile vile miongoni mwa mahitaji yao kwamba kile ambalo kwamba vituo vya kupiga kura ama kuandikisha kuwepo katika mazingira rafiki, lakini pia vile vile hitaji lao kwamba wakifika katika vituo kwamba kupatiwa kipaumbele. Manake makundi haya yanatamani kwamba yanapofika katika vituo vya kupiga kura ama kuandikisha kupatiwa vipaumbele, na ndio maana Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ikatafakari kwa upana kabisa na kuweza kuandaa vile vitambulisho maalum kwa ajili ya makundi maalum ili akifika tu ahudumiwe kipaumbele. Lakini hitaji lao jingine pia vile vile kuwepo watu maalum katika vile vituo vya kuandikisha ama kupiga kura ambao wamepatiwa mafunzo namna ya kuwahudumia makundi yale yanapofika katika vituo vya kupiga kura. Kwa mfano akitokeza mtu ambaye mwenye ulemavu, basi yupo mtu maalum pale katika kile kituo cha kupiga kura kuandikisha cha kuweza kumpokea na kumpa maelekezo, lakini sio kuweza kumpokea tu kumpa maelekezo, lakini pia vile vile kuharakisha ule upatikanaji wa huduma na kuweza kuondoka pale. Kwa maana hiyo, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar katika kuona hitajio hili linatekelezwa kivitendo, imeandaa utaratibu wa kutoa mafunzo kwa watendaji wao wa vituo katika vituo vya uandikishaji wa wapiga kura. Kuna package ya mafunzo ambayo inaitwa customer care, mada ya huduma kwa mteja, na kipaumbele zaidi inatolewa kwa makundi haya kwamba yanapokuja katika vile vituo viweze kusaidiwa ama kupewa umuhimu wa kipekee kuweza kupata huduma na kuondoka.
Asante sana Bwana Juma kwa maelezo mazuri juu ya mahitaji ya makundi maalumu katika mchakato wa uchaguzi. Mpenzi mtazamaji wa ZEC Online TV, hadi hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha elimu ya mpiga kura. Naitwa Mohamed Idris Haji nikiwa na Bwana Juma Sanif Sheha, mkuu wa kurugenzi ya elimu ya wapiga kura na mawasiliano kwa umma. Kwaherini.